Ya kwanza kabisa tutakuwa na wakala wa usajili wa biashara na leseni. Sasa tunataka tufahamu umuhimu wa kusajili kampuni yako na nyaraka zipi zinahitajika. Afisa usajili kutoka BRELA, Rumambo Shiwala, anatupa darasa hilo.
Usajili makampuni unatokana au ni zao la urasimishaji wa biashara zote. Kwa hiyo tunaposema unapaswa usajili kampuni yako au unapaswa usajili jina la biashara au usajili mwingine, unakuwa unaingia katika miongoni mwa watu ambao wamerasimisha biashara zao. Kwa hiyo umuhimu wa kusajili kampuni pia ni umuhimu wa kurasimisha biashara. Sasa kuna baadhi ya faida za moja kwa moja ambazo utazipata ukisajili kampuni au ukirasimisha biashara yako kwa kuisajili kama kampuni. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa ni kwamba utaweza kulinda jina la kampuni yako au biashara yako, ili kusudi mtu mwingine asiweze kulitumia jina hilo na wewe uwe na haki ya moja kwa moja kulitumia. Vile vile kampuni inapokuwa imesajiliwa inakuwa na uwezo wa kupata tenda za biashara yoyote kutoka kwenye taasisi za umma au taasisi binafsi. Nyaraka ambazo zinahitajiwa na ambayo tunasema ni kubwa kuliko zote pengine ni katiba ya kampuni. Kiingereza inaitwa Memorandum and Articles of Association. Hii ndio itaeleza kampuni itafanya shughuli zake wapi, jina la kampuni, shughuli itakazofanya ni nini, mtaji wake utakuwa kiasi gani, na wanahisa wake wako wangapi, na kila mmoja atachukua hisa kiasi gani na zenye thamani kiasi gani.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800. BRELA, tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
Pamoja na hayo, upande wa pili wa articles katika katiba hii ya kampuni, articles zitaongelea namna kampuni sasa itakavyoendeshwa kwa ndani. Tumeona upande wa kwanza kampuni itakachofanya kwa nje. Sasa articles mara nyingi zinaongelea itakachofanyika ndani ya kampuni, aidha uchaguzi wa managing directors, au mtu anawezaje kupata hisa, au mtu anawezaje kurudisha hisa kwenye kampuni anapokuwa ameshindwa kulipia. Inapotokea mmoja wa wanahisa amefariki, nini kinafanyika, vikao vinaendeshwa vipi, na kolam zake za vikao hivyo, na maamuzi yake yakoje. Kuna nyaraka zingine ambazo zinatokana na mfumo. Baada ya kuwa taarifa zimeshaingizwa, kuna nyaraka inaitwa consolidated form. Hii consolidated form inatoka kwenye mfumo baada ya kuwa muombaji ameingiza taarifa za kampuni kama ambavyo zimo kwenye memorandum na nje ya memorandum. Kwa hiyo hii nyaraka huzalishwa baada ya taarifa zote kuingia kwenye mfumo na baadaye huchapishwa kwa maana ya kuwa printed. Halafu wanahisa na katibu wa kampuni husaini hii fomu Baadaye fomu hii huskaniwa na kuingizwa kwenye mfumo tena na kurudishwa kwenye mfumo na kwenda kwenye hatua nyingine kwa ajili ya malipo. Kamilika mwaka 2022 na BRELA.
Ni kampeni ya mwezi huu ambayo tunakuwa na watu wa BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni. Yako mengi ambayo utaendelea kujifunza kutoka kwao kwa mwezi mzima wa Februari. Kwa hiyo ungana na TBC Jambo Tanzania, tutakupatia elimu zaidi na maswali yako yataweza kujibiwa na